Mimi nataka kusema hivi, mumeambiwa wakati ya election sisi tulikuwa Azimio, sio? Tulikuwa na timu ya UDM, tulikuwa na timu ya UDA, tulikuwa na timu ya UDA, timu ya ODM, timu ya Jubilee na timu ya Independent, sio? Sasa leo mkiangalia hapa tuko na timu ya UDA ikiongozwa na Governor Aspirant Rubisa. Tuko na timu ya Jubilee wakiongozwa, timu ya Jari wakiongozwa saa hii na mheshimiwa wetu Adan Mohamed Nur, Simba wa siasa, si ameongea? Haya, tuko na timu ya ODM ambayo inaongozwa na area MP yetu hapa, na tulikuwa na timu ya Independent akiongozwa na Engineer Muhammad hapa. Tuko na Mheshimiwa Garas hapa, Mheshimiwa Shaban hapa, wazee wote wa siasa wa zamani wako hapa, sio? Hiyo sasa inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha ukicombine hii timu nne, governor aspirant wote wa hawa wamepata 89,000 vote ile election tumepita, sio? Na Governor Mark amepata ngapi? 50, sio? Sasa mkiangalia ushindi already iko upande gani? Watu wa Mandera, before hata tufike election ya 2027, mkiangalia tu sasa ushindi iko upande gani? Sasa hii timu yote imeshikana, na safari hii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukifika 2027 timu hii imejipanga na tutakuwa na candidate moja, na hiyo candidate itasimama na chama cha UDA. Sasa wacha niwaambie kitu moja. Kuna chama ilikuwa inatawala hapa na wanajifanya walikuwa hapa kwa sijui tangu lini. Hii chama imeanza tu 2017. Si tulikuwa na chama imeanza 2013, ilikuwa inaitwa AFP. Imeenda wapi? Si imezama? Hata UDM itazama safari hii. Sasa wacha niwaambie, UDM wakati wameshinda hapa, haya tusikizane kidogo. Wakati UDM imeshinda hapa, wakakimbia kidogo, wakajaribu kaunti ya Garissa, wamefukuzwa hawakufukuzwa? Si wamefukuzwa kutoka huko? Sasa wako na gavana mahali inaitwa Marsabit, wakafukuzwa na mheshimiwa anaitwa Colonel Raso, hako hapa na sisi, wakapata na MCAs huko Isiolo. Isiolo wamejaribu wakaona hawezani na Simba ya miji ya Nairobi. Hii kijana mnaona ametoka Nairobi, wakashindana na yeye huko, amewashinda kabisa. Wakapata MCAs kidogo, wamepata MCAs kidogo. Saa hii hata ametoa majority leader kutoka UDM, anawafukuza kabisa, wote wameingia chama cha UDA. Sasa hiyo duka mahali imeanza ni hapa Mandera, sio? Hiyo duka hata sisi leo tumekuja na tumefunga hiyo duka ya Roba. Tumefunga ama tukufunga? Mnakubaliana na mimi? Tunamwambia seneta wetu Roba mapema hii ajipange, akuje tumpange yeye hapa UDA. Akikataa asilaumu wananchi wa Mandera. Sisi tumeamua leo, sisi ni watu ya UDA. Saa hii naambiwa wanazunguka tauni hii wakijaribu kupanga mkutano. Sawa, ni haki yao. We are in a democratic country, tunakubalia kila mtu na within the sheria wafanye mambo yao. Hatutafanya kitu yoyote, lakini tutawaambia tumejipanga. Gavana wetu wa Mark amesema kuna wazee wanakunywa chai huko Nairobi, na hiyo ni maendeleo, inaleta biashara kwa hoteli. Si amesema hivyo? Sasa ile maendeleo, ile chai ya Nairobi imeleta ndio hii leo. Sasa tunasema asante sana Mheshimiwa Adan Mohamed Nur, Mheshimiwa Garas, Mheshimiwa Muhammad na Mheshimiwa Shaban.
Mkatusiwa, ikasemekana mnakunywa chai huko, hamuna kazi. Leo si mumeona ile kazi? Ile biashara alikuwa anasema, si ndio hii? Sasa sisi tunasema tumejipanga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu itakuwa sawa, msikuwe na wasiwasi, tutajipanga. Nimesikia wanataka kusema ati wako na aspirant kadhaa hapa, lakini tutawahakikishia tutakuja na aspirant moja na kazi itakuwa sawa sawa. Sasa kwa dakika moja, wacha niseme kwa lugha ya kimama hapa. Dadki.